Tukiwa bado tupo ndani ya banda la halmashauri ya Busokelo, tumeikaribia meza ya mjasiriamali mwingine hivi sasa, lakini kilichonistaajabisha na kunikaribisha katika meza hii ni bango kubwa la maajabu saba ya parachichi. Mimi na wewe hatujui, lakini mjasiriamali huyu atatujuza. Labda mama, tungependa tujue kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Glory Glorious, ni mjasiriamali ambaye nimekuja katika hivi viwanja leo vya Nane Nane.
Naam, umetukaribisha na bango la maajabu saba ya parachichi. Labda tungependa kujua kama watizamaji wa Busokelo TV, hayo maajabu saba ya parachichi ni yepi?
Aha, kwanza kabisa labda mbegu ya parachichi yenye tunda la parachichi lina maajabu makubwa kwamba ni tunda pekee ambalo haliozi. Kwa nini haliozi? Kwa sababu tunda la parachichi haliozi na haliwezi kuguswa na inzi wala mbu wala mdudu yoyote, kwa sababu ni tunda ambalo ni la pekee, haliozi. Haliozi. Unaweza kaangalia ndugu mtangazaji kwamba hili ni tunda. Watu wengi wanafikiri kwamba tunda la parachichi linaoza, haliozi, ila linachofanya kwamba linaiva sana. Sasa linapoiva sana pale linajigenerate kuwa mafuta, lakini lenyewe kama lenyewe haliozi, na ndio maana haliguswi kabisa na wadudu. Kwa hiyo ni tunda la pekee, ndivyo Mungu alivyoliumba. Na ukilikuta tunda la parachichi aidha lina mdudu, basi ujue aidha ni ndizi au embe au tunda lolote limeligusa, lakini lenyewe kama lenyewe haliguswi. Maajabu mengine ya tunda la parachichi, tukianza na majani yake. Majani yake ni kama hili hapa, ukilichemsha linaongeza damu. Hiyo ni namba mbili. Lakini namba tatu, tunda la parachichi mbegu yake ile ina maajabu makubwa. Kwanza kwamba mbegu ya parachichi yenyewe ni kinga kubwa ya magonjwa, inatibu magonjwa zaidi ya 60%. Kwa hiyo namba tatu, magonjwa ambayo yanatibika ni pamoja na kansa za aina mbalimbali, TeziDume, presha, vidonda vya tumbo, kisukari. Na tunda la parachichi pia namba nne ni kwamba tunda la parachichi lina maajabu ya pekee kwamba mtu akijikata, aidha ni mkulima amejikata na jembe bahati mbaya au na panga kule shambani, akinyunyiza ule unga wa parachichi, kinachotokea ni kwamba ndani ya dakika moja ile damu inakatika, lakini ndani ya masaa 24 unaona kabisa kidonda kinaanza kuvutika. Kwa hiyo tunda la parachichi ile mbegu yake inatibu haraka sana vidonda. Kwa hiyo hata mtu kama kidonda sugu akiweka unga wa parachichi ni haraka sana kidonda kile kinapona. Namba tano, pia mbegu ya parachichi unaweza ukatengeneza urembo. Ukiangalia hapa ndugu mtangazaji, utaona kuna huu urembo. Hii ni baadhi tu ya vitu ambavyo nimetengeneza. Unaweza ukatengeneza shanga, ukatengeneza eleni, ukatengeneza kitu chochote, pambo lolote zuri kwa kupitia mbegu ya parachichi. Lakini kama haitoshi, hapo mbele hapo kuna hiyo batiki. Kipande hicho cha batiki hicho cha rangi ya njano, hiyo ni aina ya kitambaa ambacho unaweza ukatengeneza batiki kwa kupitia kitambaa, kwa kupitia mbegu ya parachichi. Lakini pia kama haitoshi, mbegu ya parachichi una uwezo wa kutengeneza katika hayo maajabu saba, inatengeneza pia hii mbegu ya parachichi inatengeneza pia wale watu wenye matatizo ya mifupa au mgongo, unaipaka kwenye mgongo wako, au kama ni uvimbe basi inaondoa uvimbe, kwa sababu pia inasaidia sana kwa ajili ya kupunguza maumivu kwenye mifupa. Lakini pia maajabu mengine ya mbegu ya parachichi kwamba mbegu ya parachichi au tunda la parachichi lina uwezo wa kutengeneza poda ambayo wakina mama wanajua. Hii ni poda ambayo kupitia hii poda unaweza kupata, kuna poda namba 1, namba 1, namba 2 na namba 3. Hizi ni aina mbalimbali za poda. Kwa hiyo kama mama akitumia hizi poda, kwanza sura yake inakuwa haina makemikali, kwa hiyo pia inamsaidia kuweza kujikinga na ngozi yake kuharibika. Lakini pia kupitia hiyo hiyo mbegu ya parachichi ambayo ni hapa, unaweza ukatengeneza scrub. Kwa hiyo mama ambaye amepaka mkorogo sana alafu sasa anajuta saizi kwamba da, afadhali ngozi yangu ingerudi kama zamani, namshauri atumie scrub ya mbegu ya parachichi, sababu scrub ya mbegu ya parachichi ni the best kwa ajili ya kurudisha ngozi yako. Lakini maajabu mengine ya mbegu ya parachichi, wakina mama wale ambao wamefikia umri wa kukoma kwa hedhi, menopause, wamama wengi hasa Wakinyakyusa wanalia sana, utasikia sana amarundi sijui kifua na kadhalika. Tiba kubwa ni mbegu ya parachichi. Kwa hiyo mimi niko kwenye hivi viwanja kuhamasisha wamama kwamba watumie mbegu ya parachichi. Waitumie mbegu ya parachichi kivipi? Wanywe kama dawa au wanywe kama majani ya chai. Wanapokunywa mbegu ya parachichi inasaidia sana kubalance hormones. Kwa hiyo utamsikia mama anasikia analia mafundo, sijui mgongo, sijui miguu, hawezi kulia. Kwa sababu gani? Mbegu ya parachichi inamsaidia kubalance hormones.
Hayo ndo maajabu ya mbegu ya parachichi, na haya maajabu yanapatikana Busokelo. Umewaza kwamba mbegu ya parachichi inatoa poda? Sasa haya ni maajabu ambayo yanapatikana ndani ya Busokelo. Labda mama, kwa kumaliza, mnapatikana Busokelo sehemu gani labda?
Sisi tunapatikana, tuna shamba letu pale Rugombo linaitwa Baraka Tele Farm ambalo liko Rugombo Mwakaleli, na pia hapa Mbeya tunapatikana pale Kabwe. Ukifika pale Kabwe tuna duka letu pale, lakini pia tunapatikana Dar es Salaam.
Asante sana. Ukitaka ujue mengi zaidi, fika ndani ya halmashauri ya Busokelo, utajionea mengi zaidi, maajabu saba ya mbegu ya parachichi. Endelea kubaki nasi ndani ya maonesho ya Nane Nane, utayaona mengi zaidi ya haya maajabu katika banda la halmashauri ya Busokelo, pia na mabanda mengine. Mimi ni Gerard pamoja, nyuma ya kamera ni Ramadhani Kasim wa Busokelo TV.